إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Enyi watu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq. Hivi je, haujafika wakati kwa wale ambao walomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakamalizia nguzo za imani, wakasadikisha yale ambayo aliokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kuogopa na kunyenyekea nyoyo zao kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo ameyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika haki. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, na wala wasiwe kama wale ambao waliopewa kitabu kabla yao ambao ni Mayahudi na Manasara. Fatala alaihimul amad faqasat qulubuhum, ukarefuka kwao muda na zikasusua nyoyo zao. Akabainisha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii yale ambayo yanayofungamana na matendo ya moyo, na kuwa moyo una sababu za kunyenyekea kwake kama ulivyokuwa moyo una sababu za kususua kwake. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ala wa inna fi al-jasadi mudghah, nafahamuni kuwa katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, wakati wowote kinapotengenea kipande hicho hutengenea kiwiliwili chote. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na wakati wowote Kinapoharibika na kufisidika, hufisidika kiwiliwili chote. Ala wa hiya alqalb, fahamuni nao ni moyo. Kutengenea kwake ndo kutengenea kwa kiwiliwili, kama ilivyokuwa kufisidika kwake ndiyo kufisidika kwa kiwiliwili. Rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadith an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu ta'ala anhuma. Ibadallah, fahamuni kuwa moyo hauwezi ukadumu katika hali moja, hapana budi ubadilike, imma katika kheri, imma katika shari. Na sababu zinazopelekea moyo kuingia katika shari, ya kwanza ni madhambi ambayo huyafanya waja. Kadri wanapofanya madhambi nyoyo hubadilika. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, falamma zaghu azagha Allah qulubahum, wakati zilipokhiari nafsi zao na zikachagua upotevu, Allah subhanahu wa ta'ala akaziacha katika upotevu nyoyo zao, yani pasi na kuona haki kwa sababu ya madhambi yao. Na kadri madhambi yanapoendelea hufikia wakati na kupiga weusi moyo, kama alivyobainisha Allah subhanahu wa ta'ala, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, hapana, bila ya shaka na yamekuwa hayo nyoyo zao kususua kwake kwa sababu ya yale ambayo yaliyochumwa na mikono yao, yale ambayo yaliyotangulizwa na mikono yao. Na kadri maasi yanapokuwa makubwa na mwanadamu akafikia upeo wa mbali katika maasi, Allah subhanahu wa ta'ala huufanya moyo huo kuwa ni kipofu na unakuwa ni mgumu kurejea katika haki, wala hauwezi ukaamrisha mema wala ukakataza maovu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, afalam yasiru fil ard fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Hivi hawatembei katika ardhi wakasafiri mashariki yake na magharibi yake ili wapate wawe na nyoyo zilizokuwa na mazingatio na zenye kutafakari, au masikio yenye kusikia habari? Kwa hakika hayajapofuka macho yao, ni wazima wa macho, lakini imepofuka mioyo yao ambayo imo ndani ya vifua vyao, kwa maana hawaoni haki wakaifuata, ambao ni ugonjwa uliokuwa mkubwa, na hali hiyo inapelekea kuwa moyo msusuavu, kama Allah alivyosema, faqasat qulubuhum, na zikasusua nyoyo zao. Sababu ni maasi, na kuzidi kwake moyo huwa ni msusuavu, hauamrishi mema wala haukatazi maovu. Yaqulu Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala, ma yusabu abd, hakupata kusibiwa mja, yani kwa maradhi na mambo ambayo yalikuwa ya hatari zaidi katika moyo wake na kiwiliwili chake kwa ujumla, min qaswati alqalb, kuliko moyo kuwa msusuwavu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wahdah والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، Moyo unabadilika wala hauthibiti katika hali moja. Amepokea Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika hadithi ambayo amesimulia Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwamba yeye alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna quluba bani adam kullaha baina isba'aini min asabi'ir rahman, hakika ya nyoyo za wanadamu zote zipo katika vidole viwili miongoni mwa vidole vya Allah mwingi wa rehma, ka qalbin wahid, kama vile moyo mmoja ama moyo wa mtu mmoja tu, yusarrifu haithu yasha, Allah subhanahu wa ta'ala anaugeuza ama anazigeuza kwa vile anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika yale ambayo ni sababu za kutengenea kwa moyo ambazo zinautengeneza moyo wa mtu ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha' qulubuhum li dhikrillah, hivi je haujafika wakati, bado haujafika wakati kwa wale ambao walioamini kunyenyekea nyoyo zao kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kabainisha Allah tabaraka wa ta'ala kuwa kumtaja Allah kwa kusoma Qur'ani pamoja na adhkar ni sababu za kulainisha moyo hata ule ambao uliosusua. Qala alulama rahimahumullah, lam najid shay'an araq lihadhihi alqulub, hatujaona kitu ambacho ni chenye kulainisha hizi nyoyo, wala ashaddu istijlaban lilhaq, wala kitu ambacho ni chenye kuupeleka moyo katika haki zaidi, min qiraati alquran bitadabbur, kuliko kusoma Qur'ani kwa mazingatio. Kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hivi je hawaizingatii Qur'an, kwa maana kusoma kwa mazingatio, kwa kufahamu maana yake na makusudio yake, au katika nyoyo zao kuna kufuli ambazo zimezuia kufika haki inayotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, na katika sababu ambazo zinapelekea kulainika kwa moyo na kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, kathratu dhikri almaut, ni kukithirisha kukumbuka mauti, wa ziyaratu alqubur, na kuyazuru makaburi. Rawa Muslim rahimahullah, amesimulia Imamu Muslim rahimahullah ta'ala katika maneno ambayo amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, zuru alqubur, yatembeleeni makaburi, fa innaha tudhakkiru almaut, kwa hakika hayo makaburi yanakumbusha mauti, na kukumbuka mauti moyo hupata kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kulainika kwake. Ibadallah, na katika sababu nyingine ya kutengenea kwa moyo na kulainika kwake ni kukithirisha kuleta istighfar, kadhalika na tauba, kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. يقول الله سبحانه وتعالى: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye pekee anayepokea na kuzikubali toba kutoka kwa waja wake, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi. Kwa hiyo kurejea kwa Allah tabaraka wa taala Ni sababu ya kusamehewa dhambi na ni sababu ya kulainika kwa moyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصلح لنا واصلح أحوالنا وولاة أمورنا، وارزقهم بطانة الخير يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم زين في قلوبنا الإيمان وحببنا إليه يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.